Moduli ya Account Payable ina vipengele vifuatavyo: Manage Suppliers, Payment Voucher, Payment, Checklist na Creditors. Namna ya kusajili walipwaji. Bonyeza Manage Suppliers, bonyeza Add New, fomu itafunguka. Andika jina sehemu yenye neno name, andika anwani ya barua pepe sehemu yenye neno email. Chagua aina ya supplier sehemu yenye neno select type. Ukichagua contractor au supplier, andika namba ya mlipa kodi yani TIN number. Ukichagua employee, weka namba ya ajira yani check number. Ukichagua others, andika namba ya kitambulisho chake chochote kinachotambulika kisheria yani ID number, mfano kitambulisho cha NIDA, leseni ya udereva au kitambulisho cha mpiga kura. Andika namba ya simu kwenye neno phone. Andika anwani ya barua sehemu yenye neno address. Andika jina la benki kulingana na taarifa za kibenki za mlipwaji sehemu yenye neno bank name, mfano NMB au CRDB. Andika jina la mlipwaji kulingana na taarifa zake za kibenki sehemu yenye neno bank account name. Andika account number ya benki ya mlipwaji kulingana na taarifa zake za kibenki sehemu yenye neno bank account number. Kisha bofya kitufe chenye neno create, utapata ujumbe supplier saved successfully, ikimaanisha usajili umekamilika vizuri na jina la mlipwaji litaingia kwenye orodha ya walipwaji. Katika kipengele cha payment voucher, mfumo unamwezesha mtumiaji kuandaa hati ya malipo kwa kufuata hatua zifuatazo. Bonyeza payment vouchers, bonyeza kitufe chenye neno add new, fomu itafunguka ikionyesha neno select voucher type. Chagua aina ya payment voucher, mfano normal voucher au deposit voucher. Kama umechagua normal voucher, fuata hatua zifuatazo. Chagua tarehe sehemu yenye neno date. Chagua jina la mlipwaji sehemu yenye neno select payee. Andika maelezo ya hati ya malipo sehemu yenye neno description. Chagua chanzo cha fedha sehemu yenye neno select funding sources. Chagua shughuli inayotekelezwa sehemu yenye neno select activity. Chagua kasma ya matumizi sehemu yenye neno select GFS code. Bonyeza GL account ili kupata eneo la kuandika kiasi cha fedha. Andika kiasi cha fedha sehemu yenye neno amount. Bonyeza kitufe chenye neno create kukamilisha utengenezaji wa hati ya malipo. Utapata ujumbe voucher saved successfully. Hapo utakuwa umemaliza kuandaa hati ya malipo, yani payment voucher, na namba ya hati ya malipo itaonekana kwenye skrini yako. Bonyeza kitufe chenye alama ya kufuli kufuta maombi ya idhini kwa facility admin, yani request approval, na fomu itafunguka ikiwa na ujumbe "Are you sure you want to request approval?" Kisha bofya kitufe chenye neno yes. Hapo utakuwa umetuma kwa facility admin na utapata ujumbe approval request submitted, na hati ya malipo itakuwa na status ya waiting for approval. Facility admin atafanya yafuatayo: Fungua moduli ya account payable, bofya payment voucher, utaona hati za malipo zinazosubiri kuidhinishwa zikiwa na status ya waiting for approval, na mbele ya maneno hayo kutakuwa na vitufe viwili, chenye rangi ya kijani kwa ajili ya kuidhinisha hati ya malipo na chekundu kwa ajili ya kurudisha hati ya malipo kwa facility clerk kama inahitaji marekebisho. Kabla ya kuidhinisha, fungua hati ya malipo ili kuhakiki kama imeandaliwa kwa usahihi. Bofya kitufe chenye rangi ya kijani na fomu itafunguka ikiwa na maneno accept to approve this payment voucher. Kisha bofya kitufe chenye neno yes, utapata ujumbe approve done successfully. Hapo utakuwa umekamilisha kuidhinisha hati ya malipo kwa ajili ya kufanya malipo. Kipengele cha tatu, payment. Kipengele hiki katika moduli ya account payable, mfumo unamwezesha mtumiaji kufanya malipo ya hati zote za malipo zilizoidhinishwa na facility admin. Hapa facility clerk atafanya yafuatayo. Fungua moduli ya account payable, bonyeza payment, bonyeza kitufe chenye neno add new na fomu itafunguka. Chagua namba ya hati ya malipo sehemu yenye neno select PV unayotaka kuilipa. Chagua tarehe sehemu yenye neno date.
Chagua jina la akaunti ya benki ya kituo sehemu yenye neno Select Bank Account. Chagua aina ya hundi sehemu yenye neno Select Check Type. Andika namba ya hundi sehemu yenye neno cheki. Andika maelezo ya malipo kwa kifupi sehemu yenye neno description. Kisha bonyeza kitufe chenye neno Create. Utapata ujumbe Payment Saved Successfully, ukimaanisha malipo yamekamilika. Malipo yakikamilika, Facility Clerk ataprinti na kisha yatasainiwa na wahusika. Kipengele cha nne, checklist. Katika kipengele hiki, mfumo unamwezesha mtumiaji kutengeneza orodha ya hundi zitakazolipwa benki kwa tarehe husika kwa kufuata hatua zifuatazo. Fungua moduli ya Account Payable, bonyeza checklist, bonyeza kitufe chenye neno Add New, fomu itafunguka kisha chagua tarehe ambayo malipo yameandaliwa sehemu yenye neno Date. Chagua namba ya akaunti sehemu yenye neno Select Bank Account, bonyeza kitufe chenye neno Search Payments, orodha ya malipo itatokea. Weka alama ya vema kwenye kibox kilichopo upande wa kushoto mwa kila malipo. Kisha bonyeza kitufe chenye neno Create, utapata ujumbe Checklist Saved Successfully. Hapo utakuwa umekamilisha kutengeneza checklist na unaweza kuprinti checklist hiyo ili isainiwe na watia saini wa kituo kwa ajili ya kuiwasilisha benki. Kumbuka, iwapo kituo kina akaunti zaidi ya moja, mtumiaji wa mfumo ataandaa checklist kwa kila akaunti. Huwezi kutengeneza checklist moja kwa malipo ya tarehe tofauti. Kipengele cha tano, Creditors. Kipengele hiki kinamwezesha mtumiaji wa mfumo kuona orodha ya wadai, kiasi cha fedha na muda wa deni. Kuona orodha hiyo, fanya yafuatayo. Fungua moduli ya Account Payable, bonyeza Creditors, fomu itafunguka ikionyesha orodha ya wadai na muda wa madeni. Pia, mtumiaji wa mfumo anaweza kubonyeza namba ya hati ya malipo ili kuona chanzo cha fedha na kifungu kilichotumika kuandaa hati hiyo.
Kwa msaada na ushauri wasiliana nasi kwa barua pepe helpdesk@tamisemi.go.tz.